Mwanamume mmoja alikuwa yuko shambani analimalima, akaja akapata sehemu dhahabu. Sasa akawa anajiuliza kwenye moyo wake, huyu mke wangu nimwambie ama nisimwambie? Hakupata jibu, amwambie ama simwambie. Basi akasema, lakini wacha nimfanyie mtihani, akifaulu kwenye huu mtihani mimi nitamwambia. Mtihani uliofanya, alilala yule mwanamume pamoja na bibi yake ama mke wake. Usiku ilipofika, usiku wa manane, aliinuka akawasha taa. Alipowasha taa akamwambia mke wake, la haula wala quwata illa billah, nini? Nimezaa yai, nimezaa yai la kuku. Mwanamke akashangaa sana, mume wake kuzaa yai la kuku ni aibu kubwa sana na jambo la ajabu sana. Kwa hiyo mume akamwambia, hii ni siri kati yangu mimi na wewe, usimwambie mtu kabisa. Akamwambia, sawa mume wangu, usimwambie mtu. Wakalala. Usubuhi ilipopambazuka, mwanamke yuwavaa buibui huyo aenda kwa rafiki yake baada ya mume wake kutoka. Amwambia rafiki yake, nikwambie ya kwamba mume wangu jana kazaa yai, lakini ninalokwambia usimwambie mtu. Hakutaka mwenyewe mwambie mtu, lakini wewe ni dosti wangu, wewe ni rafiki yangu, sina budi mimi kukwambia, lakini zuia dosti, usimwambie yoyote. Dosti akamwambia sawa, usijali, sitomwambia yoyote. Akashika njia akaenda zake. Huyu dosti aliokuja kuambiwa naye akatoka akaenda kwa dosti mwingine. Basi ikawa ndosti ndosti dosti, mwisho ikawa ndostana. Kwenye kuwa dostana, bwana yule jioni aitwa na mfalme. Mfalme amwambia, nimepata habari jana ya kuwaulizaa trea nzima ya mayai. La haula wala quwata illa billahi. Huyu ni mke wangu alitoa siri, na wale wenye kuambiwa kila mmoja akiongeza mpaka ikafikia trea badala ya yai moja. Akafahamu ya kwamba mke wangu hawezi kudhibiti siri, basi simwambii. Ikabidi amweleze ufalme ukweli wa mambo. Mambo sampuli hiyo, na mambo ndivyo yanavyokuwa. Jambo muhimu ni siri zifichwe na siri zihifadhiwe.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.